E bana, nipo mtaani kuweza kusaka maoni ya wadau mbalimbali, mashabiki wa Simba, Yanga Sports Club. Pia tunafahamu stori kubwa ni kuelekea kwenye michezo mikubwa ya CAF Champions League, klabu bingwa barani Afrika. Simba Sports Club ambao watakuwa wanakaribishwa na Petro de Luanda, lakini pia Young Africans Sports Club ambao watakuwa wanakaribishwa na FAR Rabat. Nipo hapa Dodoma, nimekuja kutafuta maoni mbalimbali ya mashabiki kuelekea kwenye michezo hiyo, lakini pia nipo na shabiki wa Simba Sports Club atajitambulisha kwamba yeye ni nani, lakini pia anatokea wapi na maoni yake ni yapi kuelekea mchezo mkubwa Petro de Luanda kutokea Angola dhidi ya Simba Sports Club. Je, matumaini bado wanayo au hawana ndani ya Simba Sports Club? My brother, mambo vipi bana?
Poa, habari.
Salama kabisa.
Habari za majukumu.
Nzuri kabisa. Hapa Dodoma wanasemaje bana?
Sisi tuko poa.
Stori kubwa ni kuelekea kwenye mchezo mkubwa wa Petro de Luanda kutokea Angola dhidi ya Simba Sports Club. Kama shabiki wa Simba au mwanachama wa Simba, unayo matumaini ya kuiona Simba inaweza ikapata ushindi mbele ya Petro de Luanda au bado na wasiwasi?
Kwanza kwa majina naitwa Aaron Melkiori, nipo hapa Dodoma, ni mkazi wa Dodoma. Kuhusiana na Simba na Petro de Luanda, kwa kweli sisi matumaini tunayo. Tutacheza vizuri na matumaini na timu yangu itacheza vizuri, tutarudi tutakamilisha mzunguko wa mechi zetu.
Hivi shida iko wapi ndani ya Simba? Kwa sababu watu wengi tulikuwa tunaamini kwamba Simba ingeenda hatua ya robo fainali, lakini michezo ambayo ishacheza kwenye michuano ya kimataifa klabu bingwa bado naona Simba ina struggle. Shida iko wapi ndani ya Simba Sports Club? Kwa sababu mashabiki, wanachama, wapenzi wa soka hatukuzoei Simba ya kuishia kwenye hatua ya makundi. Tumezoea kwenda nusu fainali hata robo fainali.
Kwa kweli siku zote wanasema mpira ni mchezo wa makosa. Ndiyo tuna timu tulikuwa bado tunajijenga, lakini timu yetu kama tunavyoona kuna makosa yametokea ndo yaliyotugharimu, lakini bila hivyo tungekuwepo mbali.
Na una matumaini na kocha mkuu wa Simba Sports Club Steve Barker au bado na wasiwasi, au bado Simba mnahitaji yule kocha ambaye ana uwezo mkubwa kuliko huyu aliyopo mpaka sasa hivi?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi naona kocha yuko vizuri, labda tuendelee kuangalia hizo siku za mbeleni, timu yetu itakuwa poa.
Kwa hiki ambacho kinaendelea, mkanganyiko ndani ya Simba Sports Club upande wa wanachama, lakini pia upande wa Murtaza Mangungu, upande wa Mo Dewji, hiki ambacho kinaendelea unaonaje au maoni yako ni yapi ndani ya Simba?
Kwa kweli kwa upande wangu mimi naomba mashabiki wote wawe na utulivu, kwa sababu hiki ni kipindi kigumu. Kumbuka siku zote nyakati kama hizi hapa watu huwa wanakanganyikana, kila mtu anapita njia zake. Hivyo napenda kuwashauri watulie tu, timu itakuwa poa, wakae kama ni mkutano viongozi na mashabiki, ili waweze kuweka sawa, bana, sisi tuna changamoto moja mbili tatu, ili ziweze kutatulika, alafu tuendelee. Sio timu ya kwanza Simba kufanya vibaya. Mbona kuna timu nyingi, kwa mfano kama Arsenal misimu 22 haijabeba chochote, lakini sasa hizi tunaona wanafanya vizuri kabisa.
Shukrani sana, lakini pia karibu sana Uhondo TV Dodoma.
Asante, karibu.
Asante sana.